Ndugu zangu, majirani zangu, nimerudi tena kwa mara nyingine. Tuchukua tunazungumzia habari ya staili, si ndio, na mikao, jinsi gani ambavyo utaweza kumfanya mme wako au mke wako haenjoy kwenye tendo la mapenzi, au kumfanya mtu wako umguse katika hisia ambazo ulikuwa hujui hisia zake ziko wapi. Sasa tutaacha staili ya Popo Kanyambingu, utakuja kuzungumzia kipindi kijacho. Kwa sasa naomba nisisitizie swala moja, wanawake wenzangu na wakina baba au ambao wadada, mabinti ambao mshaingia katika mahusiano. Kinachotakiwa wanawake wenzangu, wanaume, kinachotakiwa kwanza haswa sisi wanawake tuwe wabunifu katika mapenzi, katika tendo, jinsi ya kuwaridhisha waume zetu au jinsi ya kwenda sawa na mahusiano yetu. Mwanamke hatakiwi uwe mvivu, mwanamke anatakiwa kila siku uwe mpya. Kama unavyobadilisha nguo mpya au nguo unapoiona kwa jirani nimeitamani au dukani nimepita, wengine paka wanabandika. Kila siku mtu mume wake anapika maharage, anaacha hela ya kula nyama na mboga za majani kila siku, lakini anaibana, anaenda kupeleka nguo kwa muha, kupeleka hela kwa muha kubandika ili apate nguo mpya, apate kile anachokitaka. Basi na kwenye mapenzi mababa zetu ndicho hicho anachokitaka. Kwa hiyo usije ukashangaa kwa nini mume wako anachepuka. Wanaume hawachepuki, bali sisi wanawake ndio tunasababisha wanaume wachepuke. Mwanamke unapokosa kuwa mbunifu kwenye mapenzi, mwanamume lazima achepuke. Kama unavyoweza kubadilisha chakula kila siku, leo umeweka kitunguu saumu, leo umepika tembele, sijui umeweka karoti, kesho sijui umepika maharage, sijui wengine wanaweka vitunguu saumu kwenye maharage, sijui umepika pilau, sijui umeweka nini, sijui umepika biriani. Biriani unaweza vizuri tu kwa kulitamka kama biriani, lakini biriani na mapishi yake. Nikikwambia kwa maneno hapa jinsi ya kulipika biriani, kama kichwa chako bogus, huwezi ukalipika biriani. Biriani unavyolipika, kwanza biriani ndugu yangu, mchele wake unaoshwa, sijui auoshwa, hata sielewi. Nikikuelezea utaona kama vile mimi nakosea, lakini cha kuasisitizia, tuwe wabunifu kwenye mapenzi, tuwe wasafi wanawake, tuwe wasafi watoto wa kike, hata wa baba tuwe wasafi, muwe wasafi, muwe wabunifu wanawake, muwe wasafi wa maneno, muwe wasafi wa kinywa, kwenye mapenzi, kwenye tendo. Unapokwenda na mume wako chumbani, uwe mtu ambaye unamfanyia mume wako kila siku kitu kipya, unampa kitu kipya mume wako paka anakujiuliza, anakuuliza, he, mke wangu, mbona sijawahi kukuona siku nyingi? Wazungu wanakwambia, why I don't see you before? Oh my God, you give me good something. I don't see. Ay, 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 ay. Hey, uko tununu. Aya, sasa sio ukisifiwa tena ndio umesifiwa siku moja, kesho unaenda kufanya vitu vya kinyamlenge, unakuwa kama vile mnyamlenge, haipendezi. Mwanamke kila siku unatakiwa mwanamume wako mpe kitu kipya, hata kuchepuka hawezi kuchepuka. Unapokuwa unamfanyia kila siku yale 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 yale, utaanza kujiuliza, mimi mume wangu kapata mwanamke, mimi nimesharogwa tayari. Unafanya kazi ya kumeza namba za waganga tu. Mimi mume wangu kashapata demu. Unampigia simu mume wako, anakupigia simu mwingine. Kusema kweli tu tuongee wanawake. Yaani katika msululu wanawake tukipanga tuulize hivi, jamani, kwa siku sisi wanawake tunawapigia waume zetu kwa siku mara ngapi? Kwa siku hii moja. Wachache sana watausema mimi hapa mume wangu akiondoka kazini na kama sabuni namjulia mume wangu hali, umekula nini? Wanawake wengi hiyo hatunaga. Baba fulani katoka, baba fulani shemeji yupo, hayupo, kaenda kazini. Wewe utampigia simu labda mtoto kapata kioma. Labda umepigiwa simu kijijini kwenu mama anaumwa au na mkwe wako. Sio kweli jamani. Mwanamke, mume wako anapotoka asubuhi ni lazima muage. Kama una imani muombee, nawe jiombee. Ukitoka hapo mpe safari njema, kazi njema. Akishafika pale lisali moja tu au hata dakika 15, dakika 30, mpigie simu, mume wangu, za saa hizi mzuri, umefika? Nimefika mke wangu. Pole na safari ya kuingia, pole kwanza, alafu hongera umefika salama kazini kwenda kutafuta riski. Atakwambia asante mke wangu. Basi mume wangu mimi nakutakia safari, nakutakia kazi njema, nakutakia ushindi salama. Pale mwanaume yani kwanza, yani hata ule muda ule wa kukaa kuanza kufikiria mwanamke mwingine. Maana kuna wanaume zetu wengine wanafanya kazi maofisini, wanasapaliziwa chakula ofisini, wanaletewa chakula ofisini. Sasa wale wadada wanakuja ofisini kuleta mavyakula wale. Ukimuona wewe mke ukasome, karibu chakula hiki hapa. Yaani anaanza kufikiria, da, mbona hata mke wangu anikaribishi hivi? Huyu tu mhudumu tu wa kawaida. Hebu nigie namba zako kwanza. Maana mimi namba zangu sasa nikitaka chakula si unaniletea mimi ndio niwe wa kwanza. Analetewa kweli kutokana na nini? Matamshi ya kauli. Sasa kama wewe uyafanyi, anaenda kuyapata kwa muuza chakula, wewe kweli wewe mwanaume kesho atakukumbuka? Haya tena umpigie simu. Ukimpigia simu Mtoto kapata kijihoma. Haya, baada ya hapo enda kupigia simu, vipi? Baba fulani wewe upo kwenye makelele. Halo. Baba fulani anakuja, kapiga simu, subiri kwanza. Umeenda kujificha simu ndio kuna choo cha jirani, sijui ndio umeenda kujificha wapi, mimi hata sielewi, unajua wewe. Mwanaume anajua. Anajua kabisa. Lakini unapompigia mume wangu, umefika salama, nimefika salama. Umekula mume wangu mchana? Ndio nimekula. Umekula nini? Na ukirudi nyumbani nataka nikuandalie nini? Ah, mimi nataka kuniandalie hiki. Maneno matamu. Hata ukizungumza neno moja tu la kimapenzi, maneno mengine yanakuja yenyewe. Haya, mume wangu narudi. Wanasemaga wengine, mke wangu anapiga simu kila wakati. Mwanaume anaona usumbufu unapompigia simu kila wakati, nategemea na maneno yako unayomwambia, mpaka mwanaume anaona usumbufu. Lakini kama unampa maneno matamu, mwanaume mwenyewe anatamani. Tena mwanaume mwingine anakwambia, mke wangu hapo umepiga simu mimi zako huku hadi umesimama. Nani alishafanywa hivyo? Maneno tu kwenye simu. Mwanaume huko anaanza kunja kunja kwenye suruali, mimi mke wangu hapa nilipo mimi natamani muda wa kazi uishe haraka nije mke wangu, nimekumisi kweli yani. Hapo umesimama, sijielewi, nipo hoi tabani. Wewe tena na wewe bwana. Na wewe bwana mwambie asante mume wangu mwenyewe kwa hali si hali. Basi pale mwanaume anajisikia raha, hata kazi anafanya vizuri, hata muda ule anakuwa unaona huu hapo unakuja. Lakini ndugu yangu unampigia simu mume wako, uko wapi? Upo kwa malaya zako hivyo? We mwanamke wewe. We mwanamke kweli wewe uko sawa wewe. Kweli mwanaume namna hiyo. Hata anarudi nyumbani ndugu yangu ndio kuna tendo la ndoa tena. Ufanye kazi unapepea we kama maembe ya Bagamoyo. Pepea na pepea, maana kuna maembe ya msimu na kuna maembe ya kufosi. Kuna maembe yapo special kabisa, yani anaiva msimu wa Mwenyezi Mungu umepangwa. Msimu huu ni msimu special wa matunda kuiva. Na kuna msimu ambao si special matunda kuiva, ila watu wanafosi, wanachimbia chini, wanayafikia. Wengine wanawekea majivu, wanafikia chini, wanaekana majani. Unafosi tunda kuiva. Alitakiwi kitu kama hicho. Wanawake tu wabunifu, wanawake tu wataalamu kwa ume zetu, wanawake tuwe wasafi wa maneno, tuwe na maneno mazuri, tuwe na tabasamu nzuri. Mwanamke sio unacheka kama si unacheka umeona kitu gani vile. Mwanamke kuwa mbunifu, mwanamke kuwa na style nzuri, mwanamke kuwa na maneno mazuri. Na nyinyi kina baba nakuja upande wenu. Na nyinyi muwe wabunifu kwa wake zenu kwa maneno mazuri. Sio umekaa kijiweni tena, si ndio upo kazini, ushatoka muda wa kazi umeisha, unaenda kwa kijiweni, mkeo kwa kupigia simu. Mke wangu naye, hey, hello. Hey, unasemaje? Mume wangu. Kwanza unaiangalia simu namna hii. Mama fulani. Unaweza kumwambia rafiki yako, huyo ameanza. Haitakiwi. Toka pembeni, yule ni mke wako, mwenzi wako. Nyinyi mmekuwa mwili mmoja. Mnashare shuka, mnashare mwili, mnashare kila kitu. Si hata kitambaa mnashare. Au kwenye mapenzi huyu akifutia, huyu anafutia chake na huyu anafutia chake. Basi kama unamheshimu mke wako, kama unamtendea mema, umepigiwa simu na mke wako, toka pembeni, sema ambayo haina makelele. Mtumie hata kijimessage, mke wangu Rahazizi sasa hivi niko busy, nitakupigia. Usimdanganye. Ukimdanganya unajidanganya mwenyewe na nafsi yako. Na afu mwisho wa siku ndoa inakuja kuwa ndoano, mahusiano yanakuja kuwa sio mahusiano. Toka mwambie maneno mazuri. Yaani ile maneno utomwambia ataona kama uko naye vile unaongea naye live. Mwanamke analizika na baadaye kweli umepata muda unampigia, unamwambia mke wangu ni kweli nilikuwa nafanya kitu fulani hivi na hivi. Kwa maneno mazuri, sio kwa sauti kali kwamba hey, haitakiwi. Na ukirudi nyumbani mwambie mke wangu nilie radhi, ilikuwa 1 2 3. Sisi watoto wa kike ni dhaifu sana. Sisi watoto wa kike kama watoto, kama nyinyi mko watoto kwetu. Nyinyi ni watoto kwetu na sisi ni watoto kwenu. Kwa hiyo siku zote wanasema mtoto umleavyo ndio akuavyo, samaki mkunje angali mbichi. Kwa kinachotakiwa wote tu wabunifu kwenye mapenzi, tusiwe wavivu.